Kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tulipata fedha kutoka serikalini. Leo unaiona kituo cha afya kinapendeza kama hospitali ya wilaya. Lakini bahati nzuri sisi watu wa Mwambao Mungu atujalia kuzaa sana. Ukipata takwimu ya kuzaa kwa mwezi katika kituo cha afya, wanafika takribani watoto 400 kwa mwezi. Kwa sisi ambao tunaamini kila kinachozaa huwa kinakufa, maana yake ukiona sehemu kuna ongezeko kubwa la watoto, maana yake na vifo ndivyo hivyo hivyo vinavyoongezeka. Tunaona tukupe ujumbe kama mneki, lakini kama mtoto wa rais, lakini kama unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na serikali ipo madarakani inatekeleza ilani yake. Ni vizuri katika kituo cha afya Kirando tumekuwa na mipango mikakati ya halmashauri, tumekuwa na mipango mikakati ya kata na vijiji. Tunakuomba kwa namna yoyote, tunaamini kama mneki na mjumbe na mtoto wa rais, tukiwa tunaongea hapa tunaongea na rais kasoro madaraka, na haya tunayosema leo tunaamini utaenda kumweleza rais umetoka Kirando, umeziona changamoto za Kirando. Changamoto tunazo nyingi Kirando, lakini kwa sababu kuna zingine umeziona, tunaomba tuseme mbili kwa sababu ya muda na watu wapate kukusikiliza. Kituo cha afya Kirando, kama tunaweza kuzaa kwa watoto kwa wingi na tunakufa kwa wingi, ni vizuri tusaidie. Tumemweleza mbunge, tumemweleza DC, tumemweleza mkuu wa mkoa. Tunaomba tuone namna kupata mochwari. Kituo cha afya Kirando leo, Kirando tuna utamaduni ambao hujafanyika sehemu yoyote. Yaani kama tukipata ndugu jamaa amefariki, tunafikia kuona namna ya kumtunza na kutafuta barafu kwenda kumtunza sehemu ambayo sio kwa sahihi kiafya, lakini kiutamaduni katika nchi yetu Tanzania, na ni kituo kikubwa kinahitaji kupata mochwari. Tunaomba ulichukue hili kama mneki, lakini ulichukua hili jambo kamweleze rais, nimetoka Kirando, kituo cha afya ni kikubwa, wanazaliwa watoto wengi, na kama wanazaliwa watoto wengi na wanakufa wengi, ni vizuri tupeleke mochwari haraka ili waweze kuwasaidia wale ndugu zao watakayekuwa wanafariki kwa wakati mwingine, kuwasubiri ndugu ambaye.
Mna wajibu wa kufuatilia ilani na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kimsingi jambo hili la diwani wa Mkinga ni jambo la Chama cha Mapinduzi kuanzia wilaya na mkoa. Nimekuwa nikisema kwenye vikao vyetu, lakini pamoja na halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Na hapa pia naomba nitumie nafasi hii, japo diwani amesema, na ninaomba radhi sana kwa wakubwa wangu, lakini kimsingi ni kwamba jambo hili linatuumiza sana, linatuumiza sana na wakati linatusononesha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari alikwisha toa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 600 kujenga soko la kuchakata mazao ya samaki kata ya Mkinga, ambayo kimsingi jambo hili litanufaisha ukanda wote wa mwambao mwa ziwa Tanganyika na kurahisisha na kupelekea fursa za biashara na hasa samaki. Tunakusihi sana, tunakuomba sana na tunakutakia kila la heri. Ukamweleze mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa CCM Taifa na Amiri Jeshi Mkuu, kwamba tunamuomba sana jambo hili liweze kusukumwa. Ikiwezekana kabisa tunamuomba Waziri wa Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega aweze kufika eneo la saiti ili aweze kujua sababu kubwa ni nini, kwa sababu kimsingi kwa kweli tunahitaji jambo hili litekelezeke haraka sana iwezekanavyo. Baada ya kuyasema
Mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mwanaenzi Hassan Suluhu, nimepokea changamoto hizi za madaktari wanne pamoja na manasi 10 kuweza kufika pale katika kituo chetu cha afya na kutatua changamoto inayotukabili Bwana Nkasi, kutatua changamoto inayotukabili katika kata zetu hizi mbili ya mwalo wa samaki katika kata zetu hizi. Hii changamoto nimeipokea kwa mikono miwili na niwaahidi leo nikiwa hapa, ndugu zangu, itafika sehemu salama na mahala pake salama na itatatuliwa ipaswavyo kadri itakavyowezekana, na hakuna kitachosita, kwa sababu nimeambiwa kila kitu kipo tayari, umebakishwa utekelezaji. Kwa nini tusite? Kwa nini watu wasite katika utekelezaji wa mwalo huu? Sasa niwaombe sana mnikabidhi changamoto hii na nikaipeleke sehemu husika, na tutayaona mabadiliko. CCM oye! Haya yote hayawezi kufikia ndugu zangu.
Si rahisi. Mimi ningekuwa Chadema au ningekuwa ACT ama vya chama kingine chochote, nisingeweza kufika hapa na changamoto hizi kuzipeleka sehemu husika. Ndugu zangu, ifikapo Novemba tusisite. Kijani ndio chama chenye amani, kijani ndio chama chenye upendo, kijani ndio chama chenye kujali. Ndugu zangu.